الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها إلى يوم العرض والحساب، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa bado tumo mwanzoni mwa mwaka huu wa 1448 Hijiria, na bila shaka yameelezwa mengi na sababu za hijra, lakini yepi ambayo sisi tunayotakiwa kujifunza kupitia hiyo hijra, kama neno lenyewe lilivyo, na ndivyo sisi tunavyotakiwa tuishi kila wakati. Tuhakikishe tunahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukiwa mvivu wa ibada, hakikisha unahama, unakwenda kuwa mchangamfu kwenye kufanya ibada. Ukiwa ni mtu ambaye kwenye ndoa yako pengine wewe ni mpuuziaji wa yale majukumu, wajibu wako, basi hakikisha unahama, unakwenda kuwa wewe ni mtekelezaji wa wajibu katika ndoa yako. Ndugu yangu Muislamu, leo insha Allah khutba yetu tutazungumzia albuyutul mustaqirra, nyumba zenye utulivu, zenye amani. Tunafahamu kuna vita ya chini kwa chini, ya ndani ya nafsi inayopigana, ambayo sehemu yake kubwa na shabaha yake ni huhakikisha wanazirarua na kuzichana nyumba za Waislamu. Vita ambayo malengo yake na mwisho wake ifikie kuibomoa utulivu wa nyumba, kuhakikisha yale mapatano yanachanika, kuhakikisha watoto wanaparaganyika na kuwa ovyo ovyo mbalimbali. Iblis alayhi laana hafurahii chochote furaha iliyokuwa ya kweli kama anavyofurahisha kumtenganisha mtu na mke wake. Hivyo likawa jambo la utulivu katika familia kwa mke na mume ni jambo ambalo sheria ya Uislamu umelifanya kuwa ni la lazima, lakini pia lenyewe ni jambo la lazima katika maisha. Halitakiwi mtu yoyote kulipuuzia wala kulichelewesha na kwenda kinyume na kuzivunja zile nguzo zake. Unaweza ukauliza, ni zipi sababu zinazopelekea familia kuwa na utulivu na amani? Tunawezaje kuzilinda nyumba zetu na janga hili? Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kila mmoja wetu mwenye akili timamu anafahamu namna gani ambavyo sasa katika zama tunazoishi familia, ndoa zilivyokuwa ndani ya mitihani mikubwa. Kila mmoja unakuta sehemu kubwa anashtakia, mke wangu hivi, mume wangu hivi. Matokeo yake hadi watoto nao wanakuwa hivyo. Sasa kama hali ndiyo hivyo, lakini kila mmoja anaanza kukwambia ila enzi za mababu zetu haya hayakuwepo, kwa nini sasa yanakithiri? Maana yake ni mambo ambayo yamekuja, yameletwa, tumeyabeba kwa kuyataka mara nyingine ama kwa kutoyataka, lakini tumeyachukua tukayaingiza kwenye maisha yetu ya ndoa, maisha yetu ya familia. Mwishoni sasa imekuwa ni kukosekana utulivu na amani ndani ya ndoa zetu. Tunawezaje kulirudisha hili? Sababu zipo nyingi, lakini kwa muda wa khutba insha Allah tutatosheka nazo tatu au nne, ili uone kwamba kuanzia sasa nawezaje kwa kuingia 1448 Hijra nimehama. Nimehameje na mimi nihame nyumbani kwangu nitoke? Nihame mji wangu wa Iringa nitoke? La, mabadiliko haya yanawezekana mimi na wewe tukayafanya, na ndoa zetu zikarudisha utulivu wake, zikarudisha yale malengo yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya hayo akaiweka ndoa. Jambo la kwanza, as-sakina fi zamani al-qalaq, utulivu katika zama hizi ambazo kila mmoja anapapatika, hana utulivu ndani ya moyo wake. Tunaishi leo katika zama ambazo matukio yamekuwa mengi sana, tena yanakuja kwa kasi. Watu kuwa hawana furaha za nafsi zimekithiri mno. Imekuwa asbaha alqalaqu simatan lilasr, zile chuki chuki na mtu kuwa anakerwa kerwa na makero kuishi nayo imekuwa kama vile ndo fashion katika zama zetu za sasa. Yaani mtu akiishi bila mastresi mengi anaonekana kama vile ni maiti. Unawezaje kuishi hivyo wakati zama zenyewe ndizo zinakusukuma uishi hivyo? Yote yanayosababishwa nini? Sababu rakdhi almustamir waraa luqmati alaish, kwa sababu ya msukumo mtu anaosukumwa nao kwenye kutafuta maisha. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani Surat An-Nahl aya 30 anasema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwenye nyumba zenu ndiyo kwenye utulivu.
Angalia leo huo utulivu wa nafsi mtu anaupataje akiwa nyumbani kwake? Nyumba ambazo zimeepukana na utulivu, taalu fihi saihat, makelele, maugomvi ndiyo yanakuwa yanachukua nafasi ya juu katika majumba hayo, kiasi kwamba nyumba zimetoka kwenye asili yake aliyoweka Allah kuwa ni sakan, zimekwenda kuwa sijnun nafsi, ni jera ya kinafsi. Yani mtu anajiona yupo jera. Unaweza ukaona leo pengine namna ambavyo mtu anavyoona nyumbani hakuna utulivu, mwanamume au mwanamke. Pengine unaweza kukuta mtu kwa sasa tulipo anakwambia bora nikaangalie mpira saa 7 ya usiku, atoke aende kwenye mabanda kuliko kukaa nyumbani kwake kumwangalia mke wake au kumwangalia mume wake. Anapaona nyumbani ni jera, sehemu ya adhabu. Lakini ndugu yangu Muislamu, utulivu huu ukikosekana katika zama hizi ambazo zimejaa mambo mengi yanayowafanya watu wakose utulivu, nini kinatokea? Hata watoto wanapokuwa wamekosa amani na zile huruma za ndani kutoka kwa wazazi wao zinazopatikana ndani ya nyumba zao, yabhathuna anhu kharija, wanaanza kutafuta huruma zile nje. Hapo ndipo ambapo yakauna farisatan li ashabi su, wanakuwa sasa wao ndio viwindwa vya wale watu wabaya. Wanaanza kuharibika tabia zao, lakini hata mawazo yao. Ndugu yangu Muislamu, kuyatafuta maisha ni jambo lililowekwa na Uislamu, lakini lenyewe pia lina mipaka yake, lakini lenyewe pia lengo lake lilete furaha na maelewano na utulivu ndani ya familia, lisije likawa lenyewe ndiyo sababu ya kuifanya familia iparaganyike. Mtu leo anakuwa bize na vikoba. Siku hizi tukisema vikoba, kuna kipindi ilikuwa ikisemwa vikoba basi kama vile wanaangaliwa sana ni wanawake, lakini sasa hivi mpaka wanaume wapo. Mtu anashughulishwa kweli kweli, amekopa hapa, amekopa pale, amekopa pale, amekosa utulivu, na akirudi nyumbani kila kitu anachosema ni deni, ni deni. Matokeo yake nini? Nyumbani kwa moto, lakini pia hata mtaani na nje kwa moto. Ndugu zangu, hebu tujiangalie haya, tunawezaje kurudisha utulivu ndani ya majumba yetu? Kwanza kabisa ni zama tulizo nazo sisi wenyewe tuwe watulivu na tuwe waangalifu. Lakini jambo la pili, husnul ikhtiyar, uchaguzi mzuri. Pengine nikisema uchaguzi, mtu anaenda kufikiria kuchukua fomu jimbo gani, manispaa au wapi. Tunazungumzia hapa uchaguzi kwa maana ya tofali la kwanza la msingi linaloweza kufanya nyumba iwe na utulivu. La yabda'u ba'da dukhuli albayt, haianzii baada ya kuingia ndani ya nyumba, bali inaanza min lahdhati tafkiri fi binaihi, pale ambapo mtu anapokuwa na mawazo ya kuanza kujenga hiyo nyumba. Ninapozungumzia nyumba hapa naizungumzia familia. Yaani tofali zuri ni pale ambapo unapoanza kufikiria mke, tofali zuri ni pale ambapo unapoanza kufikiria mume. Ukiwa na uchaguzi mzuri wa ushirika wa maisha yako, basi hiyo itakuwa ndio nguzo ya kwanza kabisa ya kuleta amani ndani ya familia yako. Lakini yule ambaye atakayejengea na kuchagua na kuboresha zaidi madhahiru zaila, muonekano wenye kupita na kuisha, au madiyatun fania, au vitu vinavyomalizika, pengine yeye kwenye kutaka kuoa au kuolewa anaanza kuangalia mwanaume handsome, Anaanza kumwangalia mwanamke ambaye ni mzuri, anaanza kuangalia anamiliki nini, ili nikifika pale na mimi niwe matawi ya juu, sio nikifika pale na mimi ndio tuanze kutafuta. La, anaangalia uzuri ambao utamalizika vyovyote utakavyokuwa. Kila unavyoendelea umri wako kwenda mbele, ule uzuri hauwi vile, na hata hiyo mali pia nayo ni vile vile, yawezekana mara nyingine ikamalizika, au kule kuwepo kwake ndiyo ikaendelea kukuharibia familia yako. Ni nyumba ngapi ambazo zilitegemea uzuri wa maumbile, uwingi wa kumiliki kipato ndicho kitakacholeta furaha, lakini ndiyo nyumba hizo za mwanzo ambazo hazikaliki. Ni matajiri wangapi ambao anatamani asirudi nyumbani kwake? Mke anatamani mara nyingine ningeolewa na maskini, mume anatamani ningeoa maskini. Kwa nini? Kwa sababu kila akirudi anakuwa bize na mambo yake, anaona yule aliye naye hafanani naye, yeye kushia naye, kuongea naye. Na mke ameishia darasa la 7, hata ukimwambia andika bilioni 1 hajui kuandika namba tu, hata kuziona. Nawezaje kukaa naye usiku kuongea naye? Na mume ambaye hata ukimwambia how are you hajui, hajasoma hata darasa moja, nawezaje kuongea naye? Akiwa amerudi, basi yeye kazi yake ni kufungua tu YouTube zake, anaangalia vile Vingereza vinavyoongelewa, anafurahi. Mumewe akimuuliza lolote anamwambia, ah, bwana wewe vipi bwana, don't touch me. Mume hata elewi, yeye anavyoja don't touch me anajua ni anamwambia njoo nibusu, anakwenda kumbusu, anasukumwa. Ndugu yangu Muislamu, huu utulivu, husnu ikhtiyari labinati alula, kuchagua tofali la kwanza litakaloweza kujenga msingi wa ile ndoa yako na msingi wa familia yako. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka mwongozo kwa anayetaka kuoa, lakini pia akaweka mwongozo kwa wazazi ambao wana binti anayetaka kuolewa. Mtume akasema, tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke anaolewa kwa sifa nne: limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha, kwa mali yake, ukoo wake, uzuri wake na dini yake. Ameyataja haya manne, ameyataja uzuri, dini, mali na ukoo, ameyataja. Lakini je, baada ya kuyataja akaacha hivyo? Angalia hicho kitaja cha kwanza ilikuwa nini? Mali yake, oa mwanamke mwenye mali. Cha pili nini? Ukoo wake, chagua ukoo wenye uliokuwa mzuri, wenye familia, wenye maadili, wenye pesa, wenye nini, chagua. Uzuri wake, angalia huo uzuri wake anapendezaje, je, nikitoka naye inakuwaje? Cha mwisho akaweka dini yake. Angalia haya manne alivyoyaweka. Yawezekana mimi na wewe pengine mawazo yetu tukawa cha kwanza kilichotajwa ndio kinatokea tukifanyie mpango sana, na ndio maana leo hii unaweza ukaona wengi wanaotaka kuoa anasema, da, mimi hapa natafuta mwanamke mwenye hela, nikifika pale mimi kazi yangu kitonga tu basi, nalelewa, ndio nachokitaka mimi. Na yule naye anasema mimi namtaka mwanaume mwenye pesa, nikifika pale mimi kazi yangu ni kujiselfie tu, ni kujitupia kwenye mitandao, nikionesha ninavyomiliki na anavyomiliki mume wangu. Lakini Mtume mwishoni alitoa maelekezo gani baada ya kuorodhesha hizi sifa nne? Alisema fadhfar bidhati dini taribati yadaka, mchague mwanamke mwenye dini utasalimika. Ametaja sifa nne, halafu akatoa muongozo unatakiwaje ufanye. Chagua mwanamke mwenye dini. Leo wewe ukoje ndugu yangu Muislamu, unapokwenda kuoa unaangalia nini? Unaangalia dini au unaangalia kipato, unaangalia uzuri ama ukoo wake? Nikifika kwenye ule ukoo maarufu ule, popote nikifika nikisema mimi bwana nimeoa kwa ukoo fulani, nimeolewa kwenye ukoo fulani, mambo yatakuwa yameisha. Lakini pia akatoa maelekezo kwa mawalii akisema, idha khataba ilaikum man tardawna dinahu wa khuluqa fazawijuhu, atakapokuja kwenu kuposa mtu ambaye mmeridhika dini yake na tabia yake, muozesheni. Angalia, unaweza ukaona tofauti, kumoja inafanana tabia, Dini imefanana, huku imesemwa dini na huku imesemwa dini, lakini huku pia imesemwa tabia. Kwani aliyekuwa na dini ndio hana tabia nzuri? Yawezekana mara nyingine ni wangapi ambaye mtu anaswali, maana mtu mwingine anasema mimi bwana nina dini bwana, nina tabia nzuri, lakini akitoka kuswali, akitoka nje kazi yake kuvuta sigara, akitoka nje anakunywa pombe, akitoka nje anazini, akitoka nje anacheza kamari, akitoka nje, akitoka nje. Dinahu wa khuluqa, tabia yake na dini yake. Akikujieni huyu mpeni mke. Mtume akasema illa tafalu takum fitnatun fil ardi wa fasadun alim, msipofanya hivyo fitna itakuwa kubwa na uharibifu. Tuangalie leo tulivyo kama wazazi, nasi pia na walezi wanalenga nini pale ambapo mtu anapokwenda kwa kupiga hodi kwake kwamba kuna binti hapa nimekuja nataka nioe, wanaangalia nini? Mara nyingine kuna bwana mmoja yeye alikwenda sehemu kuposa. Yeye yule bwana kimaisha alikuwa na maisha mazuri mazuri haswa, lakini alipokwenda kuposa yule bwana alikwenda amevaa nguo ambayo pengine hata tukisema tukimtajia huyu mahari ya 200,000 hawezi kutoa. Namna alivyokwenda pale, kaenda nyumba ya kwanza wamemkataa, kaenda nyumba ya pili wamemkataa, nyumba ya tatu wamemkubali. Lakini siku ya ndoa alienda tu wa kawaida. Lakini baada ya hapo maisha waliokuwa wanaishi kule sasa, wazazi wa nyumba ya kwanza na ya pili wanasema kwa nini tulimkataa, tulikuwa hatujui. Sio kwamba walikuwa hawajui ana tabia gani, walikuwa hawajui anamiliki nini. Wale wa mwisho ambao waliangalia tabia na dini yake waliokubali, na vingine vyote alivikuta. Ndugu yangu Muislamu, mtu akiwa na dini, akiwa na mali, mali yake itakwenda vizuri katika familia. Akiwa na uzuri, uzuri wake kwa sababu kuna dini atautumia vizuri, itakuwa sio fimbo ya kumchapia mwenza wake. Lakini hata ule ukoo watakuwa vizuri kwa sababu itakuwa sio fimbo ya kumchapia mwenzake. Ndugu yangu Muislamu, haya hebu tuyaangalie, tunawezaje kurudisha mapenzi, tunawezaje kurudisha ule utulivu ambao kwa sasa nyumba nyingi umepotea kiasi ambacho hata watu pengine mtu anafikiria kuoa kwa sababu amemwangalia rafiki yake anavyoishi, amemwangalia baba yake anavyoishi, amemwangalia kaka yake anavyoishi, amemwangalia dada yake anavyoishi. Kila mmoja anaona kule alipo kwenye maisha ya ndoa ni jahima la yutaq, yupo ndani ya shimo la moto ambalo haliwezekani kuuzima. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi thaniyan bitaqwallah, na wahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, msingi wa tatu ambao utakaofanya nyumba iwe na utulivu, almawaddatu warahma huwa sirrul baqa. Mapenzi na huruma ndiyo siri ya kubaki utulivu ndani ya majumba. Nyumba ambazo zenye utulivu hazijengwi na mawe au tofali zilizokomaa vizuri, bali zinajengwa na nyoyo ambazo zenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia watu kwa maana kwenye ndoa hakutaja hubi, bali aliyataja mawadda wa rahma. Hubi, mapenzi, yakiwa na neno hub, ni mapenzi ambayo yanaweza yakayayuka na kupotea. Kwa nini? Kwa kimbunga kimoja tu, kwa tatizo moja tu, basi vyote ikapotea likaondoka. Lakini mawadda wa rahma, haya ni mapenzi ambayo yenyewe yanaonyeshwa kivitendo, kila mmoja anavyomuenzi mwenzi wake ili amsaidie ahakikishe anabaki kwenye mstari uliokuwa salama, mstari ambao hata wakifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa salama. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Hilo ndio lengo la kwanza, ili wapate utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akaweka akajalia kati yao mapenzi na huruma.
Ndugu yangu Muislamu, haya mapenzi na huruma sio vitu ambavyo vimekuwa tilqai, sio vitu ambavyo vinakuja, yani vinakuja automatically. Ni vitu ambavyo vinatengenezwa, ni vitu ambavyo vinatafutwa. Sio kwamba eti leo. Na ndio maana hata kwenye mtu anapooa, angalia wali anasema nini kumwambia anayeoa. Anamwambia nimekuozesha binti yangu kwa mahari mliyokubaliana na kwa ridhaa yake. Hamwambii nimekuozesha binti yangu ambaye mmependana. Wanapendanaje wakati hawajaishi? Kwa sababu mapenzi huwa yanakuja vile ambavyo unavyomtendea mwenzako. Ukiwa unamtendea vizuri, ndio unaingiza salio ndani ya moyo wake ili aweze kukupenda. Lakini leo mtu anakuja anasema, bwana, kwanza lazima tukae miezi 6 7 tujuane mpaka tupendane kwanza. La ilaha illa Allah. Unapendanaje vipi? Mawaddatan wa rahma. Haya, hivi ni vitu ambavyo vinatafutwa. Wewe mwenyewe ndio unavitafuta kuviingiza kwenye moyo wa mumeo, wewe ndio unavitafuta kuviingiza kwenye moyo wa mkeo. Baadaye ndiyo inakuja sasa haya mawadda wa rahma inakuja kukaa vizuri. Hivi nifikiria ndugu yangu Muislamu, wewe kwa uzuri wako, kwa mfano mwanamke au mwanaume, halafu unamwambia mkeo, wewe bahati yako tushukuru Mungu tu, huna hadhi ya kuwa na mtu mzuri kama mimi. Unaingiza nini hapo? Hivi kwa unataraji kutakuwa na rahma na mawadda? Ndio kuna kisa kimoja, bwana mmoja anasimulia, anasema bwana mmoja alikuwa yeye ni tajiri na alikuwa na mfanyakazi wake, lakini yule bwana mfanyakazi wake alikuwa mke wake mzuri, ana furaha, anapendeza, amenenepa mfanyakazi wake. Lakini mke wake yule tajiri amekonda, ana mawazo kila muda. Yule bwana akaona, mimi cha kufanya ni nini? Haiwezekani ninayemiliki pesa nyingi mke wangu hana furaha, huyu ninayemlipa mimi na kumiliki ndio ana mke wake ana furaha. Akamuuliza mfanyakazi wake, wewe mkeo huwa unamfanyia nini mpaka ana furaha vile na mna furaha kwenye ndoa yenu? Yule bwana alimjibu nini? Alimwambia, mimi mke wangu kila siku huwa namlisha nyama ya ulimi, kila siku namlisha nyama ya ulimi. Yule bwana alitoka pale akaenda machinjioni, akaenda buchani, akakusanya ulimi, si wa ngamia, ulimi wa mbuzi, ulimi wa ng'ombe, ulimi wa kondoo, vyote akakusanya akaweka kwenye friji. Halafu anamwambia mke wake, wewe kila siku unakonda konda tu hapa, mfanyakazi wangu mke wake ananenepa kwa sababu kumbe sikununulia ulimi. Haya, nimejaza hapo, utachagua mwenyewe kama nyama ya ulimi wa mbuzi, wa ng'ombe, wa kondoo, utachagua mwenyewe, au ngamia. Yaani ndiyo akazidi kumchanganya na kumfanya akose furaha. Mwishoni anakuja anamwambia, nini bwana, mbona nimenunua nimejaza friji mpaka halifungi, lakini mbona mke wangu ndio anazidi kukonda, anazidi kuwa dhaifu? Nini? Nyama ulimi wa nini? Unamlisha ulimi wa nyoka, ulimi wa nini? Yule bwana anamwambia, la bosi, sio hivyo. Nilichokuwa nakusudia mimi nyama ya ulimi kwamba kila siku nikitoka kazini huwa namwambia maneno mazuri. Ndio maana wanasema maneno mazuri yanamtoa nyoka pangoni. Namwambia maneno mazuri yanayomfurahisha, hata yale magumu yetu ya kimaisha anayasahau, naye pia ananipa maneno mazuri. Ndio maana tunaishi hivi, tunapendeza. Ndugu yangu Muislamu, mawadda wa rahma hayapatikani hivi hivi, bali ni vitu ambavyo wewe kama mume, wewe kama mke unatakiwa uvitafute kwa kuvifanya kwa maneno mazuri, lakini pia matendo yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu Waislamu, ndugu yangu Muislamu, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawa anatuambia kwenye aya nyingi, miongoni mwa aya hizo akisema, waashiruhunna bil ma'rufi, ishi nao kwa wema. Sifa ya kuishi kwa wema hii ni au huu ni wajibu ambao tunaita mushtaraka. Mume atakiwa aishi naye kwa wema vizuri mkewe, na mke atakiwa aishi vizuri na mume wake. Ndugu yangu Muislamu, kwa muda tumezitaja hizi sababu tatu ambazo zinaweza zikapelekea nyumba kuwa na utulivu, lakini zipo na zingine insha Allah panapo majaliwa tunaweza tukazitaja, lakini hata mara nyingine tukataja sababu au faida zinazopatikana nyumba ikiwa na utulivu, au sababu mara nyingine zinazopelekea nyumba ziondoke ule utulivu. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie utulivu katika majumba yetu, atujalie utulivu katika nyoyo zetu.
Atujalie utulivu katika kwa watoto wetu na wake zetu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Allahumma aslih dhata bainina wahdina subul salam. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.